Dar es Salaam Young Africans imeshindwa kwenda kupokea vifaa vya ligi vya kuanza ligi ya msimu 2017-18. Mimi kama kiongozi, viongozi tulishtushwa, tukabidi tuwasiliane na sekretari yetu kuuliza imekuwaje tumeshindwa kwenda kupokea hivyo vifaa vya uanzaji wa ligi ambavyo vimetolewa na mdhamini mkuu wa ligi ambaye ni Vodacom. Lakini cha kustaajabisha, secretariat ikatujibu kwamba hakukuwa na taarifa yoyote ya shughuli hiyo ambayo tumealikwa. Kwa haraka haraka, kama viongozi ambao tunawajibika kwa wanachama wetu, wanachama wenzetu, kamati ya utendaji ya Dar es Salaam Young Africans tukakutana kwa dharura kulijadili swala hili, maana hili si swala dogo hata kidogo. Kwa sababu kwa level ya klabu ya Yanga kutoonekana kwenye event kubwa kama hiyo, alafu akatokea mpinzani wetu kwenda kutudhalilisha na kutukebei, kusema kweli kama viongozi ingetupotezea credit kubwa sana. Ndio maana kama viongozi tulikuja Mbogo kwa secretariat, wakatupa ushahidi wote kwamba hawakualikwa. Sasa viongozi wa Dar es Salaam Young Africans kama kamati ya utendaji kuanzia mwenyekiti na wajumbe wake, nikiwakilisha mimi, tunakuja na maazimio haya yafuatayo. Kwanza kabisa tuna masikitiko makubwa sana kwa bodi ya ligi Tanzania Premier League Board Limited, Shirikisho la Soka Tanzania TFF na wadhamini wakuu wa ligi Vodacom. Klabu ya Yanga imesikitishwa na kitendo cha taasisi hizo kufanya tukio kubwa la kukabidhi vifaa vya kuchezea mechi msimu 2017-2018 bila kutushirikisha, kitendo ambacho si cha kiungwana, kimetudhalilisha viongozi, wanachama, wapenzi na mashabiki wote wa Yanga. Yanga ni nani Tanzania, katika timu za Tanzania? Dar es Salaam Young Africa itakumbukwa kuwa ndio bingwa mtetezi wa ligi ya Vodacom, ikitetea kombe hilo kwa kulinyakua mara tatu mfululizo, ikilichukua mara 4 ndani ya miaka 5, na tumelichukua kombe hilo mara 7 ndani ya miaka 10. Kwa angalia value ya Yanga. Tumelichukua miaka 5 mara 4 ndani ya miaka 5. Tumelichukua mara 3 mfululizo. Tumelichukua mara 7 ndani ya miaka 10. Yanga ndio timu inaongoza kuingiza mashabiki wengi uwanjani kwa takwimu rasmi ndani ya TFF. Kwa kipindi cha miaka 11 mfululizo tumeongoza kuita watu uwanjani kwa ubora wa timu, mapenzi ya timu na wanachama, na wale wasiopenda Yanga vile vile wanakuja kuiangalia burudani inatolewa na Yanga. Kwa hiyo swala la kuto kuialika Yanga ni kitendo cha kudhalilishaji na kukashfa kubwa katika mpira wa Tanzania. Yanga ndio timu kongwe na kubwa kuliko zote zinazoshiriki ligi kuu. Yanga ilianzishwa mwaka 1935. Hakuna timu yoyote iliyokuwa kongwe na kubwa kuliko Yanga katika ligi kuu ya Tanzania. Yanga imechukua ubingwa wa ligi kuu mara nyingi kuliko timu yoyote inayoshiriki ligi kuu. Tumechukua ubingwa mara 27, tukifuatiwa kwa mbali sana na Simba ambao wamechukua mara 18. Uona value na ukubwa wa timu ya Dar es Salaam Young Africans. Yanga ndio timu pekee inayoshiriki mashindano ya kimataifa mara nyingi mfululizo kuliko timu yoyote ya Tanzania. Masikitiko yetu, tumesikitishwa mno na dharau iliyoonyeshwa kwetu kwa TFF, bodi ya ligi na kampuni ya Vodacom ambao ni wadhamini wa ligi kuu. Na mara nyingi nilikuwa nikiongea kwamba Tanzania Premier League Board Limited ni chombo ambacho kinaendeshwa na upande mmoja na viongozi wake wengi ni watu wa Simba. Nilizungumza hivyo kataka kunifungia, nitarudia kusema kwa kuwa mimi ni mwanasiasa na ni kiongozi, na hili limethibitisha jana. Huwezi mpinzani wa timu yetu, mkurugenzi wa bodi ya ligi amesimama Haji Manara kwa kuonyesha ishara hivi, mkurugenzi wa bodi ya ligi ambaye ni mwanachama wa Simba anafurahia kitendo cha wale Simba kutuwakilisha sisi, na wakati wao sisi hawakutualika. Imetuumiza sana kama Yanga, na tutarudia tena kusema tunawaomba hata kama wana mapenzi na timu yao ya Simba, basi wafanye vitu kwa uweledi. Huku ni kutukosea heshima, adabu, kutuvunjia hadhi ya klabu yetu ambayo uzuri wake na ukubwa wake na mapenzi makubwa kwa Tanzania na Waafrika kwa ujumla. Kiufupi, taasisi hizi zimeidhalilisha klabu yetu, viongozi wake, wanachama wake na mashabiki wake. Nini kifanyike na taasisi hizi?
Tunaomba TFF, bodi ya ligi, Vodacom Tanzania zituandikie maandishi ya kutuomba radhi na kutusafisha kwa kashfa kutohudhuria tukio la kugawa vifaa vya msimu wa ligi 2017-18, tukio ambalo hawakutualika na kuwapa nafasi wapinzani wetu kutambulisha jezi zetu kwa niaba yetu. Sasa nini kilichofanyika? Kuna uongo ambao umepitiliza ambao watu hawaujui. Vodacom Tanzania imeongopewa Tanzania na wapenda soka wote kwa madai ya kuwa kununua na kuipa jezi Yanga, wakati jezi hizo ni mali yetu wenyewe, hazijanunuliwa na kampuni hiyo. Ukiangalia waliokabidhiwa jezi zote timu 16 za shiriki ligi kuu, timu 15 wote wanavaa UHL Sport. Kasoro Yanga peke yake ilikuwa na jezi ya Joma. Ile jezi ni ya kwetu sisi, tumepewa na wadhamini wetu SportPesa na si mali ya Vodacom. Kwa hiyo Vodacom wasijinasibu kwamba wamenunua jezi kuwapa Yanga hawakutokea. Kwanza huo ni uongo, zile jezi sio za Vodacom. Ni mali ya SportPesa na Dar es Salaam Young Africa. Jezi hizo alipewa mmoja wa wakala maarufu wa kuuza jezi nchini, ku brand name ya mdhamini wetu SportPesa. Zile jezi zimekuja zikiwa plain hapa. Akapewa Kasim Dewji KD wa Simba kuweza kuandika neno SportPesa hapa. Kazi yake anaambiwa tuzichukua andike tu neno SportPesa. Na incident hii ilivyotokea vipi, tutakaa na wadhamini wetu SportPesa tuambie next time wakileta tutachukua na jukumu lenyewe kumtafuta nani wa kubrand hiyo nembo yao. Sasa tujui Kasim Dewji kwa kiherehere gani, kwa ushambenga gani, sijui kwa kimuhemuhe gani alichokuwa nacho kuchukua jezi zetu, mali yetu ambayo tumepewa na wadhamini wetu kwenda kuwapelekea Vodacom kutambulisha pale mbele kama Vodacom imenunua kutupasie. Vodacom hawajanunua jezi za msimu za Yanga za msimu 2017-18. Hizo ni jezi ambazo sisi tumepewa na wadhamini wetu SportPesa na ni mali ya halisi ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa kifupi, sisi Vodacom hawajatununulia chochote katika hizo jezi. Sisi hii ni aibu kubwa sana kwa Vodacom, na ituombe radhi Yanga na wadhamini wetu SportPesa. Tunamuomba Kasim Dewji na duka lake la KD atuombe radhi kwa maandishi. Na tunawasiliana na wanasheria wetu sasa hivi waangalie hatua gani za kumchukulia. Kwa sababu huku ni kutudhalilisha. Kwa sababu sawa sawa leo hii umeoa mke wako ukaamua kumchukua kumpeleka saluni, afu kaka yako anaenda kumchukua na kuletea nimekuolea wewe. Wakati mke wako yule yule ndio amemkuta saluni anapendezeshwa. Ndicho walichokifanya bodi ya, nafikiri ni Vodacom. Kwa sababu sasa Vodacom na bodi ya ligi ndio waliandaa hiyo sherehe. Na Vodacom ndio wamesema wao wametununulia jezi, kitu ambacho si sahihi. Sisi tulikuwa tuna siku maalum ya kutaka kutambulisha jezi yetu. Kwa hiyo hapa tumefanyiwa hujuma. Utambulishaji wa jezi za Yanga siku ya jana ni kitendo cha hujuma na kimepotezea klabu yetu mapato makubwa. Jezi iliyotambulishwa jana ni jezi rasmi ya Yanga ya msimu 2017-18 ambayo tuliisubiri kuitambulisha siku rasmi. Si mali ya Vodacom. Narudia tena, si mali ya Vodacom. Jezi hii ni standard ya Europe iliyotengenezwa na kampuni ya Joma na ni special brand iliyoletwa na wadhamini wakuu SportPesa. Jezi hii ndio ufunguo rasmi wa kutaka mapato makubwa kupitia uuzaji wa jezi wa vifaa vingine vya Yanga na vina nembo ya klabu kuanzia kwenye jezi hii. Mdhamini wetu SportPesa imemgharimu bilioni nyingi kutengeneza takriban jezi nyingi za mashabiki replicant ambazo sasa hivi zilikuwa zipo baharini zinakuja. Tuitaka siku tunazindua ile jezi na zianze kuuzwa kwa mashabiki. Sasa hivi wameireveal kabla sisi hatujaitangaza rasmi. Huku ni kutuhujumu katika kupata mapato ya klabu yetu. Tayari mdhamini SportPesa, kama unasikia, imemwalika Sol Campbell, nguli wa soka wa Uingereza ambaye ni nahodha aliyekuwa timu ya Arsenal, kuja kutukabidhi jezi hizi as a brand ya Yanga. Na mmesoma kwamba Sol Campbell anakuja kukabidhi Yanga jezi. Ndio hiyo jezi ambayo jana imetambulishwa na nani? Na Vodacom. Kitendo ambacho kwetu sisi kimetuuma na kimetuharibia mipango yetu ya mapato makubwa. Hivyo kuzitambulisha jezi hizo bila ridhaa yetu ni kutuhujumu na kutosha mapato. Hivi tunawasiliana na jopo la wanasheria na waweze kuangalia jinsi gani wanaweza wakafanya ili kuweza kupata, sababu sasa hivi kuna na malalamiko mengi, jezi zinauzwa ovyo, zinauzwa mitaani. Tukaamua tuwe na one special brand ambayo itakuwa ni ya msimu kwa Yanga, ambayo tulikubaliana, SportPesa wakaingia mkataba na kampuni ya Joma, wametuletea jezi hizo.
Ameitwa Sol Campbell kutoka Uingereza kutaka kuja kutukabidhi jezi hizo. Jezi hiyo imetambulishwa jana kihuni. Anasimama Haji Manara anaweka vidole juu kama anacheza taarabu kutambulisha jezi yetu. Wao jezi zao mweziona kabisa zimefanana na madera ya Kariakoo, tofauti na Yanga. Hiyo ndio ukweli. Sisi hatuchezi vigodoro, sisi tunacheza mpira. Na ndio maana mara 4 mfululizo tumechukua kombe hili, mara 3 mfululizo, ikiwa mara 4 ndani ya miaka 5. Kwa hiyo kujinasibu kwake Haji Manara jana namsikia anasema kwamba Yanga wamekosa sifa zile, si kitu gani? Sisi hatukualikwa, kwanza hatukualikwa.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.